Naam, asalamu alaikum azizi mtazamaji popote ulipo, natumai ubuheri wa siha na karibisha kwenye matukio ya TV47 asubuhi ya leo, ikiwa ni ya tarehe 5 mwezi wa Aprili mwaka huu 2024. Ni mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo tupate baadhi yanayojiri. Na mtazamaji, baadhi ya taarifa tunazozipatia kipaumbele ni usaili wa mabalozi wateule. Zoezi la kuwapiga msasa mabalozi wateule laingia siku ya pili hii leo. Na kwingineko mtazamaji, ni ziara ya Naibu Rais Rigathi Gachagua Nyeri. Naibu Rais Rigathi Gachagua anatarajiwa kaunti ya Nyeri atakapoongoza hafla ya kufuzu kwa mahafala wa chuo cha kiufundi cha Nyeri. Na kwenye taarifa zinginezo mtazamaji, ni muungano wa matabibu nchini kutoa taarifa kuhusu mustakabali wa mgomo wao unaingia siku ya 5 leo. Mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Sasa ni wakati mwafaka wa kupata methali ya leo.
Methali ya leo: iwapo una akili usichoke kusaburi.
Maana ya kusaburi ni kuvumilia au kungoja.
Maana ya ndani: mtu mwenye akili hachoshwi na jambo, huwa na subira hadi apate.
Methali hii hutufunza kuwa na subira kwa mambo tunayoyafanya.
Na mtazamaji, karibu rasmi kwenye matukio ya TV47 asubuhi ya leo. Moja kwa moja hadi kwenye taarifa zetu, utatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47. Jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Muungano wa matabibu nchini kwa sasa unatangaza hatma ya mgomo wa maafisa wa kliniki siku moja tu baada ya kuwarai wanagenzi wa utabibu kususia kuchukua barua zao kutoka kwa Wizara ya Afya. Muungano huo unataka serikali iwaajiri wahudumu wa UHC kwa ajira ya kudumu na pensheni. Sasa tuvuke moja kwa moja tupate yanaendelea.
We are good? Yes, Safin. Yeah, I think from our side, we have advised the interns not to take the letters. We are not aware.
Are clinical officers and exist in more than 89 countries across the world. So he should be informed. He said that we are suffering from unemployment. And I want to ask you, how many Kenyans have been employed since last year if they are not clinical officer? So does he mean that if you are not a clinical officer, you get employment? I thought one of the issues that I've seen most of the union asking is employment of staff. And in any case, he should be actually pushing for employment of staff to better services, to ensure that we can actually increase the coverage to achieve the UHC. That is the main agenda of the government. And actually, I want to dare say he has really actually reduced himself to be more of a politician, speaking in media without substance, and we want to say shame on him. Thank you.
Thank you. Let's have the Secretary General.
Yeah, good morning, members of Fourth Estate, my fellow colleagues. I think I'm going to touch on the demeaning words from the senior most advisor in the Ministry of Health, the long-acting DG for Ministry of Health, Dr. Patrick Amoth, that the profession of clinical medicine, it is nearly a century and it has served its purpose. And up to now, we have more than 30,000 clinical officers in this country. We have clinical officers trained. I think I need to school him a bit Or bring him to speed, because he has demonstrated that he does not exactly understand the cadres is leading in this ministry. Having clinical officers for the last 100 years, and they have grown.
Na mtazamaji, hao ni baadhi wa maafisa kwenye mamlaka ya KUCO wakiendelea kusema kuhusiana na mgomo wa madaktari unaoendelea hapa nchini. Ni taarifa ambayo tunaendelea kufuatia kwa ukaribu, tutakuwa tukikiletea kwa njia ya kina kwenye taarifa zetu zifuatazo. Kwingineko mtazamaji, vifo viwili vimeripotiwa na kuhusishwa na mgomo wa madaktari katika kaunti ya Mombasa, ambapo watoto wawili wachanga walikosa huduma kwenye hospitali za umma baada ya kupata matatizo ya kiafya. Mgomo wa madaktari unaendelea sasa katika wiki ya tatu, huku upande wa serikali na ule wa chama cha madaktari KMPDU ukiendelea kushikilia misimamo mikali, wakati wa Kenya wanaendelea kuhangaikia huduma za msingi za afya.
Mtoto mmoja alifariki saa chache baada ya kuzaliwa alipopata matatizo ya kiafya. Mtoto huyo aidha alipoteza maisha alipokuwa njiani kuelekea katika hospitali ya rufaa ya Kilifi baada ya kukosa huduma kwenye hospitali ya Coast General iliyoko Mombasa alipopewa rufaa kutoka zahanati ya kibinafsi alikozaliwa. Kisa kingine cha kutamausha ni cha mtoto wa miaka 2.5 ambaye alifariki tarehe 1 mwezi huu.
She had developed fever, and on here she met up with the nurses who they were able to perform first aid for the baby, and they were supposed to transfer her somewhere else because the doctors were also on strike, but because the parents, again, they could not afford, unfortunately the baby died on the same day at 10 p.m.
Wagonjwa katika kaunti ya Mombasa na kaunti zingine kwa ujumla wamelazimika kutafuta huduma za matibabu katika zahanati na hospitali za kibinafsi, hivyo kulazimika kugharamika zaidi.
We can't continue losing lives. We can't continue seeking services at very expensive ends where that same fraternity is serving other Kenyans. It is improper and this is injustice against the poor.
Wakitathmini athari za mgomo wa madaktari huko Mombasa, wanaharakati kutoka ukanda wa Pwani wakiongozwa na mwenyekiti wao Zedekiah Adika wameelezea kukereka na serikali kwa madai kuwa imeshindwa kutatua matakwa ya wahudumu hao wa afya kwa wakati uliostahili.
Tungeomba tu serikali, wizara, kaunti husika ziweze kuangazia masuala ya huu mgomo na ziweze kukomesha huu mgomo mara moja ili Wakenya waweze kuendelea kupata services za matibabu.
Mazungumzo ya kupata suluhu ya mgomo huo yamekosa kuwa na ufanisi huku Wakenya wakiendelea kuhangaika. Matakwa ya siku 14 tayari yametolewa na mahakama ya leba kwa pande zote kufanya mazungumzo na kusuluhisha matakwa ya wahudumu wa afya. Paul Monio, runinga ya TV47, Mombasa.
Naam, asante sana Monio. Mbali na hayo mtazamaji, Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa jamii za Pwani kurudisha mkono na kuunga mkono Rais William Ruto kwa kusimama na kinara wa Azimio Raila Odinga katika juhudi zake za kuwa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika. Rais aliyezungumza wakati wa mankuli ya Iftar kaunti ya Malindi alisema hatua ya rais ni ishara ya heshima kwa Odinga, ambaye alisema iwapo atapata wadhifa huo atastaafu kwa heshima. Naibu Rais aliandamana na viongozi wa kaunti ya Kilifi akiwemo Gavana Gideon Mung'aro, Spika wa Seneti Amason Kingi na viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya.
Mumefuata hii mzee baba miaka mingi. Amejaribu kufika, imekuwa ngumu. Rais amepanga yeye sasa. Sasa hii mzee ameumia, tuseme ukweli, na amejitolea kwa nchi hii. Sasa rais ameona hii mzee baada ya kumia hii miaka yote na miaka imezidi, amtafutie nafasi kiti ya heshima, ndio siku anastaafu, astaafu na heshima, si ndio? Si hapo rais amefanya mzuri. Lakini sasa nyinyi kama mzee amepangwa kazi, sasa nyinyi mtabaki msituni. Mtabaki msituni. The destination of every society is government. Sasa huyu mzee tukipanga yeye pale, akishaondoka sasa mjue tuko. Rais ako, mimi niko, mkuje tukae na nyinyi.
Na siku chache tu baada ya idara ya hali ya anga kutoa ilani ya mvua kubwa nchini, wakazi wa West Pokot sasa wanataka serikali kuboresha miundo msingi ya kaunti hiyo kama vile barabara ambazo ziliharibiwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Mvua hiyo imefanya barabara isipitike huku wakazi wakitembea miguu katika maji hayo na mafuriko na kuhatarisha maisha yao.
Hivi ndivyo hali ilivyo West Pokot. Paa za nyumba zimeng'oka, barabara nazo hazipitiki. Yote ni kutokana na mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo.
Nimeona mara katika hii mtoni imeleta madhara mingi sana na miaka mingi, sio hii peke yake. Kwa hivyo sasa yale mabarabara zote kutoka juu imeharibika, ile hapitiki hata magari.
Mvua hiyo kubwa imesababisha mafuriko yaliyovuruga maisha ya kila siku, huku viongozi na wakazi wakizuiliwa wasiweze kuvuka.
Ambavyo tumefungwa na mafuriko hapa zaidi ya nusu saa, na nataka niambie wananchi wa hapa wa kaunti ya West Pokot na hata Sigor kwa hasa kwamba muwe waangalifu. Mtu usijaribu kufuga mto ambaye imefurika, unaweza sombwa, unaweza bebwa.
Wanatumai kuwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa itahakikisha kuwa miundo msingi imeboreshwa ili kuzuia maafa ya mafuriko.
Aside or to construct a bridge here that will enable the flow of water to pass with the big rocks that actually are flowing through this river. That is what I'm appealing to the government.
Aidha, idara ya kudhibiti maafa imetoa tahadhari ili kuzuia ajali au maafa ya mafuriko inayotokana na mvua hiyo kubwa. Kupitia mtandao wa kijamii, wamewaonya watu dhidi ya kuendesha gari katika maji ya mafuriko, kutembea katika maji ya mafuriko ambavyo viwango vyao vinapita magoti na kujikinga chini ya mti kuzuia kupigwa na radi. Idara ya hali ya anga ilitoa tahadhari ya mvua kubwa na kusema kuwa maeneo kadhaa itapata mvua ya viwango juu ya milimita 30 ikiwemo eneo la Ziwa Victoria, Bonde la Ufa, nyanda za juu magharibi na mashariki mwa Bonde la Ufa ikiwemo Nairobi. Mvua hiyo kubwa inatarajiwa kuongezeka kabla ya kupungua tena. Vera Alberta, TV47.
Naye waziri wa usafiri na uchukuzi Kipchumba Murkomen sasa amewasihi Wakenya kuwa na subira serikali inapoendelea kuweka mikakati ya kudhibitisha ajali za barabarani, huku akisema kuwa sababu kuu ya ajali hizo ni kukosa kufuatwa sheria na kanuni za barabarani. Akizungumza katika shule ya wasichana ya Mugoiri, Murkomen amesema kuwa watumiaji barabara wanafaa kuzingatia kanuni za kutumia barabara na pia kuwasihi Wakenya kuhakikisha kuwa wameripoti kesi za madereva wanaoendesha magari kwa kasi. Aidha, ameongeza kuwa serikali inanuia kuboresha sekta hiyo ya uchukuzi wakishirikiana na washikadau wote.
Road accidents is a matter of great concern. Again, when I came to office, I announced that we are going to put speed cameras on the roads. We are already in the pilot stage. We have speed cameras in different corners of the country. We already know the results it's giving us. When we roll out, we know what we want. We want instant fining of all drivers who are overspeeding or overlapping or committing road offenses. Again, I want to ask the people of Kenya to be patient. The area that we have a challenge as an administration, and I have a challenge as a cabinet secretary, is to provide answer to reduction of road accidents. And the only way, it is not enough to have police and the NTSA on the roads doing crackdown. It's important to apply and deploy technologies for instant fining.
Naam, kwingineko mtazamaji, Wizara ya Uchukuzi na Mamlaka ya Barabara Kuu nchini KeNHA zimetakiwa kutekeleza kwa haraka ramani na utendakazi wa upanuzi wa mradi wa barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi ili kupunguza visa vya ajali vinavyoshuhudiwa kwenye barabara hiyo, haswa katika maeneo ya Mlima Kiu Salama katika kaunti ya Makueni. Wabunge kutoka kaunti ya Makueni wakiongozwa na Thaddeus Nzambia wa Kilome na Jessica Mbalu wa Kibwezi Mashariki wanaitaka serikali kuchukulia swala la kuimarisha usalama barabarani kwa uzito, wakisema kuwepo kwa mradi wa upanuzi wa barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi kutaleta afueni kubwa katika kumaliza visa vya ajali. Mwito wa viongozi hawa unakuja siku mbili tu baada ya kutokea kwa ajali mbaya ya barabara iliyopelekea vifo vya watu 11 na kuacha majeruhi katika eneo la Salama, ikihusisha magari matano katika eneo la Mlima Kiu.
Naulizia serikali yenyewe to move very fast to implement the designs which have been done by the engineers. Na hata hiyo ya Salama, hii njia ni turn off ya Q Salama, Q Ngamba, there is a junction there yenye lori ilikuja tu kienyeji ikaumiza watu wengi sana. Kwa hivyo nimechukua hiyo nafasi serikali iangalie, mimi nikiwemo, so that they can implement the designs which were done by the engineers.
Ikiwekwa dual, unaona vile kama kutoka Athi River kuenda Nairobi, accidents ziko chini kabisa, watu wanaenda haraka. Kwa hivyo hapo tukiweka hiyo dual, accidents zitaenda chini kabisa, tutakuwa na hata transport easy, time taken, tunafika haraka, hakuna traffic jam, na tutaweza kuwa na transport mzuri, hata biashara itaendelea vizuri sana.
Serikali ya kaunti ya Kilifi inaendeleza ubomozi wa nyumba kwenye ardhi za serikali zilizonyakuliwa. Ubomozi huo umefanyika alfajiri ya leo katika eneo la Mabirikani mjini Kilifi, huku maafisa wa kaunti wakivamia ghafla na kubomoa nyumba eneo hilo. Ubomozi sawa uliendelezwa kaunti ya Narok. Msaidizi wa kamishna wa kaunti ya Narok Abdishakur Swale Nasri akiandamana na maafisa wa usalama kubomoa ua la mkazi mmoja anayedaiwa kunyakua ardhi ya serikali kwa zaidi ya miaka 20. Tupate taarifa hii kwa kina.
Mjadala kuhusu usambazaji wa mbolea ghushi umechukua mkondo tofauti, na waziri wa kilimo Mithika Linturi sasa lazima aende mbele ya wabunge ili kufafanua upotoshaji wowote kuhusu mada hiyo tatanishi. Kwa kuzingatia uwezekano wa ushawishi wake katika nia ya serikali ya kutoa usalama wa chakula kwa taifa.
Okay. Are you ready?
Naibu mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kilimo na mifugo ya bunge la kitaifa Brighton Yegon amesema kamati yake haichukulii swala hilo kwa wepesi.
The committee has since invited CS, PS, MD KEPHIS, MD NCPB for second meeting to discuss on the fertilizer subsidy program on Monday 8th April 2024.
Hapo awali serikali ilitoa onyo kali kwa watu binafsi wanaohusika na usambazaji wa mbolea hiyo. Linturi awali alishauri jamii ya wakulima kutokubali kile alichokiita habari potofu, licha ya kwamba wakulima kote nchini walikuwa na wasiwasi zaidi kuhusu mbolea hiyo.
NCPB being contracted.
Hata hivyo, akidokeza kuwa hakuhusishwa kibinafsi na kisa hicho, msemaji wa serikali Isaac Mwaura amemuunga mkono Linturi. Mwaura amewafahamisha wanaomtaka waziri huyo kung'atuka mamlakani kwamba matakwa yao hayana uwezekano wa kutekelezwa.
People saying the Cabinet Secretary for Agriculture to resign, I think that is a long shot. There's no way he's personally culpable on this one. He's not involved. The investigations are still ongoing. If you look about the issue, GPC, this is a private entity working with a government agency. So I think that is neither here nor there.
Aliongeza kuwa kuna uwezekano wa ulaghai wa wale aliowaita kuwa wapinzani wa kisiasa kuhujumu mipango ya serikali ya kuwapa wakulima mbolea ya ruzuku. Kufikia sasa, zaidi ya magunia 2650 ya mbolea inayoshukiwa kuwa ghushi ambayo yalikuwa yamepewa wakulima yamerejeshwa serikalini. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.
Katibu katika Wizara ya Madini na Uchimbaji Madini Elijah Mwangi amewataka wakazi wa kaunti ya West Pokot Magharibi kujitokeza kwa wingi na kukumbatia nafasi za ajira zinazojitokeza katika idara ya uchimbaji wa madini kupitia kampuni za kusaga saruji katika kaunti hiyo. Akizungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi, Mwangi hata hivyo ametoa changamoto kwa maelfu ya vijana ambao kwa kipindi kirefu wamejihusisha na wizi wa mifugo, akisema kuwa sharti wajitokeze na kung'ang'ania nafasi hizo kwani ndio njia pekee ya kusaidia kaunti hii kujiendeleza kiuchumi. Aidha, ameupongeza usimamizi wa kiwanda kipya cha kusaga saruji Niwe Radhi eneo la Sebit na kinachomilikiwa na kampuni ya Devki.
West Pokot hosts the best, the biggest, the latest technological infrastructure as far as production of clinker is concerned. So we appreciate you, Mr. Chairman, and as a government, we want to assure you that we shall give you the support that you require.
Pokot hiyo Clinker sio kusaidia West Pokot peke yake, lakini hiyo itasaidia kila watu kwa nchi mzima, sababu bei ya simiti itateremka chini. So hiyo West Pokot, sababu ya West Pokot, sio sababu ya mimi, sio sababu ya wewe, sababu ya huyu mtu. West Pokot iko hidden treasure, iko na kila kitu hapo.
Mbali na hayo, mtazamaji, maafisa wa kijeshi waliostaafu sasa wamezitaka serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuwapa msaada wa aina yoyote kwenye mpango wao wa kusaidia zaidi ya familia 3,000 za wanajeshi waliostaafu jijini Nairobi. Hii ni katika juhudi za kuwaunga mkono wanajeshi hao kufanikisha kazi yao ya kulinda amani. Akizungumza hapa jijini Nairobi baada ya kusambaza vyakula vya aina mbalimbali kwa wanajeshi wa kitambo na wajane wa maafisa wa zamani wa kijeshi, mkurugenzi mtendaji wa Kenya Veterans for Peace, Daktari Nelson Sichere amesisitiza kwamba baada ya kufanya kazi katika kambi za kijeshi kwa miaka mingi, mpango huu utarahisisha maafisa waliostaafu kuungana tena katika jamii. Kenya Veterans for Peace ni shirika la ustawi wa wanajeshi waliostaafu na lilianzishwa na kusajiliwa mwaka 2008. Lengo kuu la shirika hili lilikuwa ni kuunganisha wanajeshi wa zamani wa Kenya ili kuunga mkono juhudi za serikali kuendeleza amani.
Na kwa maneno ya chakula hii inapeana kwa askari wazee wale wamestaafu, sio ni hapa Nairobi peke yake, tutashiriki mpaka kwa county, mpaka kwa sub county level. Tukisha identify wale wazee ambayo wamestaafu wako na shida yoyote ambayo tunaweza kuangalia, tutatembea na tutafanya kazi na wenzetu wengine, hata kama hawa sio members ya Kenya Veterans for Peace, bora ni wamestaafu na tumeenda kaunti yao, tutafanya kazi pamoja kuangalia hao ambaye wako miaka 80, 90, labda hata wengine wanakaribia.